Hata simu uone.
Nikiangalia sioni.
Na leo ni juma ngapi Makana?
Eh?
Leo ni juma ngapi?
Mimi sijui.
Hujui juma ngapi?
Ah
Wala hujui ni tarehe ngapi?
ah.
Na mwaka unajua umeshabadilika.
Sijui ni tarehe ngapi leo ya mwaka. Sijajua.
Leo ni tarehe 12, eh? Leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025.
Tarehe 11 leo.
Leo tarehe 11, eh? Leo tarehe 11 eti.
Ah.
Usinifahamu. Kwa basi kama tunavyoona Mama Kana alivyo mgonjwa, lakini hata kitanda anacholalia ndo hichi. Unaona? Na mazingira yake ni haya. Kwa hiyo jamani, tunahitaji tumsaidie.
Na wewe
Hata apate kikabati kidogo cha kuweka nguo zake, apate kitanda, apate kitanda.
toto. Nafikiri macho naona jamani, msione nasema kusema kwa kuwa nafanya.
Unaona? Yuko mwenyewe namna hii.
Ni macho hayaoni.
Kwa hiyo tunaona hata sebleni kwake ndoo zake zimekaa hivi.
Tena kutoka nini? Kujisaidia nilipitia mlango huku uwani.
Oh.
Nikarudi nikapitia hapo hapo.
Unaona? Kumekaa na kuni.
Nilikuwa sijafungua mlango kabisa.
Na kuni ziko ndani. Unaona?
Kuni.
Naona kuni umeweka ndani Makana.
Sasa nifanyeje?
Lakini pia tunaona hata anapopikia ni hapa nje. Anapopikia ni hapa nje. Na hii ilikuwa ndo nyumba yake ya kwanza, lakini alipata msaada na kanisa Katoliki.
Na?
Unaona? Lakini sasa hata nyumbani kwake kuingia, tunaona hata mtu wa kufagia majani hamna, hata mtu wa kufanya usafi.
Ilikuwa sipo.
Basi ni hayo machache ambacho nilitaka tuone na namna ya kumsaidia mama huyu. Basi mama Kana, mimi nimemaliza. Na ni nini zaidi ulitaka usaidiwe kwa sasa?
Chochote kile mtakachoweza.
Kwa hapa nyumbani kwako choo kipo?
Choo kimechimbwa lakini hakijajengewa.
Hakijajengewa. Aha, kimechimbwa wapi?
Huku nyuma huko.
Okay, ngoja tusikie. Basi kama tunavyoona choo hicho kilichochimbwa cha Mama Kana ndo hichi, lakini pia hakijajengewa. Kwa hiyo ana mahitaji kwa kweli makubwa. Hii ni MC SWAI G na jamii ambayo inaimulika jamii moja kwa moja na kuona mahitaji ya jamii.